Muungano wa madaktari nchini KMPDU unaomboleza kifo cha daktari mwingine. Daktari Stephen Mogusu alifariki alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuambukizwa corona. Haya yanajiri huku muungano huo ukisitisha mgomo wao kwa siku 14 ili kutoa nafasi ya mashauriano kati ya muungano huo na kamati za afya za mabunge ya kitaifa na seneti.
Mwezi mmoja uliopita, muungano wa madaktari KMPDU ulikashifu serikali kwa kutoa kinga dhidi ya makali ya homa ya corona. Miongoni mwa masuala ambayo madaktari wanataka yaangaziwe ni uwasilishaji wa vifaa kinga vya kutosha, bima ya afya, marupurupu ya kukabili hatari inayotokana na kazi yao, pamoja na kuundwa kwa tume ya afya. Mgomo uliofaa kuanza leo ulihairishwa kwa siku 14 ili kutoa nafasi ya mashauriano kati ya kamati za bunge za afya za mabunge yote mawili.
Jana ulikuwa mkutano mrefu sana wa masaa 6, lakini baada ya saa 6 tukawa tumekubaliana kwamba huu ndio mkondo tutakaochukua kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kusema kwamba serikali pia walikuwa wamesema wanahitaji huo muda, kwa hiyo tumewapatia huo muda.
Hata hivyo, KMPDU inasema mgomo wao utaendelea tarehe 21 mwezi Disemba iwapo matakwa yao hayatakuwa yamezingatiwa. Wamewataka wahudumu wa afya kutohatarisha maisha yao iwapo hawajapokea vifaa vya kinga kazini. Hii leo KMPDU imempoteza daktari mwingine kwa corona, Stephen Mogusu. Mogusu mwenye umri wa miaka 28 hakuwa amepokea mshahara wake kwa miezi 5 na familia yake pia inasema haikufidiwa kumwezesha kutibiwa vyema. Maafisa wa KMPDU sasa watakutana na kamati za seneti na bunge Disemba 9 na 10 mtawalia.